Ilikuwa safari ya kuelekea Liboi ambayo haikufaulu baada ya maafisa watatu wa GSU waliokuwa wakipeleka chakula huko Liboi kujeruhiwa katika shambulizi mjini Garissa. Shambulizi hili lilifanyika mapema leo hii baada ya mshambulizi mmoja kulirushia lori la maafisa hao gurunedi na kuharibu sehemu ya mbele ya lori hilo. Lori hilo lilibingiria mara kadhaa na kuwasababishia maafisa watatu majeraha. Maafisa waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali kuu ya mkoa mjini Garissa.
Piga, piga.
Na muda mfupi baadaye shambulizi jingine likatokea wakati maafisa wakuu wa polisi walikuwa wakifanya uchunguzi wakiongozwa na afisa mkuu wa polisi wa mkoa wa Kaskazini Mashariki Philip Tuimur. Ni sauti hizi ambazo zilizua hofu na ikabidi asiye na silaha awe katika hali ya mguu niponye. Yaaminika shambulizi hili lilikuwa likiwalenga maafisa wakuu wa polisi. Inadaiwa kuwa mtu mmoja aliyekuwa amebeba bunduki ndiye aliyetekeleza shambulizi hilo na kisha kutoroka.
But unfortunately this morning we had one of our security personnel vehicles, that is a GSU lorry, that was attacked by the insurgents, and those are Shabab, who are known to be carrying out this kind of heinous acts.
Maafisa wa polisi walijaribu kumkabili, ufiatulianaji risasi ukazuka na juhudi zao za kumkamata zikagonga mwamba. Tukio hili linajiri miezi michache baada ya watu 17 kupoteza maisha yao katika mashambulizi kwenye makanisa mawili huko Garissa. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.